Bana, waliotinga hatua ya robo fainali wao wamewasili ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale airport na wamezungumza mengi. Miongoni mwa hayo ni kauli ya Ahmed Ally kizungumza kwamba mchezaji Che Fondoh Malone amelitambua kosa lake na ameomba radhi, na wao hawana budi kumsamehe viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzake. Sijui kwa upande wa mashabiki wao watakuwa wamelipokea vipi, kama ambavyo ilivyo kwa upande wao Young Africans pia wao watawasili hapa nchini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao unaofuata ulioishikilia hatima yao ya kuitafuta hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Walioshirikisho wao wamemaliza kushirikiana na wenzao, wanakuja kukamilisha jambo lao hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sijui hali zao zitakuwa vipi. Nipo na Mandala pamoja na Elias kupiga nao story mawili matatu, wakiwa wanaangalia uelekeo wa kuingia robo fainali ni kibabe au wameridhishwa na vile ambavyo wamevivuna kwamba alama zao 10 zinawatosheleza, yoyote itakalotokea wao kwa ufleshi. Kwa Elias yeye itakuwa vipi? Kwa sababu bado kaushikilia mtima kuangalia jukumu likiwa limebebwa na wachezaji ili waweze kuwapa kile ambacho wanakitarajia. Mandala, hali yako iko vipi?
Nashukuru ndugu yangu Jeff.
Mbona kama poa vizuri au tuache tutengeneze koo kidogo?
Tuna furaha, hakuna no, tuna furaha kwa sababu tunatengeneza timu cha kwanza. Nadhani tukiacha unafiki, Simba msimu tunavyoanza ligi, wachambuzi, waandishi, wana michezo, tulisema Simba tuipe muda kwa sababu asilimia kubwa Simba ni timu mpya, wachezaji wapya wajengea kwenye mfumo. Pale tunapofikia sasa hivi nusu msimu, timu inatengenezwa, yani timu ipo kwenye marekebisho, timu mpya.
Samahani kidogo Mandala, ongeza sauti kwa sababu hapa pia tuna wadau ambao wanatusikiliza hiki tunachokizungumza.
Sawa. Yani inamaanisha hivi, nachoshukuru kwamba timu yangu ipo katika matengenezo, timu mpya, wachambuzi, waandishi, wana michezo wote tulipa Simba asilimia chache sana msimu huu, tulisema labda msimu mitatu mbele kwa sababu timu mpya. Lakini mpaka dakika hii nusu msimu Simba anaongoza ligi, nusu msimu tunaingia hatua ya robo finali tukiwa ugenini, nusu msimu tunaingia robo finali, tuna mchezo mmoja nyumbani ambao mchezo tunaweza tukasema hata mimi nikacheze sisi tukacheze sisi, hata wewe Jofu nikakupa jezi tukacheze na tunaenda robo.
Sasa utakuwa unakosea mpira
Haya, yani nimetoa tu mfano, hatumaanishi kama tunacheza hivyo. Ila Simba ilipofikia sasa hivi, hata ukicheza hata tukivaa jezi yote au tukivaa jezi, Simba sisi tushaenda, ambao timu inatengenezwa. Wana Yanga watakuwa wazi kitu kimoja. Timu inatengenezwa kwa sababu Yanga haichezi ligi nyingine, tunacheza ligi moja. Azam tunacheza ligi moja, si ndio? Tumetofautiana tu michuano ya kafu. Hii michuano ni mingine, ligi kuu nyingine. Kwa hiyo Yanga atakuwa wazi kitu kimoja. Timu ipo kwenye matengenezo mpaka sasa hivi, anaongoza ligi. Timu ipo kwenye matengenezo mpaka sasa hivi, kaingia makundi akiwa ugenini, robo finali akiwa hapo ugenini na mchezo mmoja mkononi. Na nachoshukuru wachezaji wetu sasa wajitambua. Che Malone Fondoh kafanya makosa, naona makosa yake kaja kutuomba radhi mashabiki. Na binadamu wote tumeumbwa kwa ajili ya kukosea. Mchezaji anapokosea, anapoomba radhi, kaona nini kosa lake. Kama mashabiki sisi hatuna budi ya kumsamehe kwa sababu ni binadamu, ana mazuri mangapi kafanya Che Malone Fondoh Ndani ya Simba.
ndani ya Simba.
Kwa hiyo unaweza kumhukumu kwa makosa yake aliyofanya, makosa manne matano.
Lakini unajua kosa moja linaweza likatia dosari mema yote uliyofanya, na ndicho ambacho kilitokea kwa wana Simba Sports.
Na ndio maana akagundua kosa lake, na ndio maana akaomba msamaha, na sisi tumemuelewa msamaha wake. Ni beki mzuri. Hatuwezi kumhukumu kwa makosa yake aliyofanya, makosa mawili Che Malone Fondoh. Chengine bwana Jefu,
Kabla tujaenda kwenye kingine, acha tumjulie hali yake Elias, yeye kaamka vipi na uzi wake wa Young Africans. Kwako iko vipi Elias?
Da, mimi nimeamka poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naianza siku nyingine nikiwa na furaha. Ndugu yangu alianza na sauti ya chini. Sio kosa, unajua unapokuwa, yani kuna sehemu unapokuwa unajua wanasemaje hivi, kuna kauli moja kama unaenda sehemu unahitaji kujifunza, hautakiwi kuwa mzungumzaji kama unajua kila kitu. Huyu kaja hapa kupata madini. Kwa hiyo amekuja kupata madini, wewe usimlazi.
Nini kaja kupata
Sikaja kupata madini.
kwako?
Hapa kaja shuleni. Yaani hapa mwambie hapa kaja shule. Hili sio nakwambia nini, yeye mwenyewe anajua. Yaani hapa kaja shuleni. Kwa hiyo mtu unapoenda shuleni unajua huwezi kuongea na mwalimu wako kama unavyoongea na mshikaji. Kwa hiyo hapa kaja shuleni. Kauli hiyo sauti unaona anaongea taratibu, anaongea taratibu ili najua kuwa ni mwanafunzi wangu, huyu mwanafunzi. Kwa sababu vitu ninavyoviongea, vitu nilivyoviongea siku ile kwa unajua kwa akili ya kawaida tulikuwa tumekaa naye kwa sababu mimi na yeye ni watani, huyu Simba mimi Yanga.
Hawezi kukubali tukiwa tuko naye mimi hapa akakubali bana da, unajua kweli, unajua iko hivi, sisi ndio tujifunze, hawezi kukubali. Lakini kumbe akikaa peke yake ana appreciate na alifikia hatua akatoa hadi kwenye vyombo vya habari anaongea, nashukuru amelielewa. Sasa kwa leo umekuja tena utajifunza mengi. Yaani baada ya kutoka Kipaza hiki huku, kwa sababu jamaa akakatisha tu kunijulia hali, leo tena nitakufundisha mengine ukaambia wananchi nini kinaendelea.
Sawa, kwenye hilo eneo la kujifunza, wao tayari kwenye record zao wameisave robo finali ya 6 kwa upande wa michuano ya CAF, 4 ikiwa klabu bingwa, 2 zikiwa shirikisho. Kwenye hilo unadhani nani anapaswa kujifunza kwa mwenzake, na kama utajifunza unatakiwa uende kwa umbali kiasi gani ili yeye aweze kujifunza kutoka kwako?
Unajua sisi Tanzania ni wanafiki sana. Unajua hili neno la hii michuano ya CAF limekuja kuficha utofauti wa hii michuano. Yaani unajua huwezi kuta mtu wa Yanga anakuambia tunacheza michuano ya CAF. Sisi tunacheza CAF Champions League. Unajua unapoanza unawaambia watu, waambie ni aina gani ya michuano unacheza. Yaani hii sio kwa Simba tu, hata kwa Yanga. Ukikuta mtu anacheza shirikisho kwa sababu anaamini hii ni michuano midogo. Yaani kuficha aibu, anaijumuisha eti michuano ya CAF. Michuano ya CAF ndio nini wewe? Sema shirikisho na unajua kuita shirikisho sio kama walikosea. Walikuwa na maana kubwa sana kuita shirikisho. Yaani hii ni shirikisho kaka. Ukiambiwa shirikisho ni shirikisho. Ngoja nimpe elimu moja huyu ndugu yangu. Hichi cha kumsaidia sasa. Tofauti ya CAF Champions League na CAF Confederation, ya lile kombe la shirikisho. Champions League anacheza bingwa wa nchi alotoka. Yaani hii hahitaji danadana wala chaguo la kidole. Yaani hii anaenda kucheza bingwa. Kombe la shirikisho ili anaenda kucheza mtu yoyote alotoka kwenye nchi yoyote kwa kuchaguliwa na mamlaka ya soka ya nchi husika. Sijui unanielewa bro? Kwa kuthibitishia hili, kuna siku Wallace Karia, kuna michuano waliandaga ilichezwa KMC Complex wakati inaanza. Ikaonekana Simba, Yanga na Azam wamesema bwana, sisi kwa ratiba ngumu ya mechi zetu hatuwezi kushiriki hilo kombe. Rais wa shirikisho la Tanzania ile ilimkaa hapa akasema hivi, nyinyi Yanga, Simba na Azam mmegoma kushiriki hili kombe, lakini tambueni kuwa mna kazi ngumu ya kupigania muwe mabingwa wa nchi, kwa sababu kule kwenye michuano ya CAF anaenda mbingwa tu. Kwenye michuano ya shirikisho mimi ndo na mamlaka ya kuchagua nani aende. Unajua ilikuwa fumbo kwamba pambana uwe bingwa. Kwenye michuano ya shirikisho anaweza kaenda kuchukuliwa bingwa wa Mapinduzi akaenda kucheza kule. Kule yani rais wa shirikisho ndo anampeleka. Yani ile michuano bro, ile michuano ile haina mtu rasmi wa kwenda kucheza.
Sasa ule utaratibu wa timu 4 ulikuja vipi?
Ukitaka
Yaani wa kwanza anaondoka na wa pili kwenda klabu bingwa, 3 na 4 watakaomaliza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara watakwenda huku kwenye upande wa shirikisho.
ndio maana ya kushirikishwa huko. Kule ile zile ranki za CAF ziliweka ili kuongeza timu kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Kwamba ina maana pale mtu ambaye hapigwi
Na hapo kuna utaratibu kutokana na kiwango cha point utakazokuwa umezikusanya ndio zitazibeba hizi timu nyingine kwenda.
hizo point unazikusanya ukiwa umecheza vizuri Champions League. Unajua kuna kauli moja nataka nikwambie. Mimi huwezi ukaja ukanikaa nikakaa hapo nikaja kukwambia Simba sio role model wa kimataifa wa mpira wa Tanzania. Yaani hilo mimi mwenyewe nikikaa waga na appreciate. Hicho hawezi kuongea huyu kwa sababu huyu anapenda muda wote kubishana. Mimi kwenye mpira wa Afrika, kwenye ligi za kimataifa, mimi Simba huwa na appreciate. Yaani sisi Yanga tumetokea nyuma kwenye mechi za kimataifa. Yaani mimi kwenye hilo, kwenye ukweli huwa naongea. Lakini tukisema kwa kipindi hichi Simba kule ameflop. Yaani mimi sitaki, nilichokuwa napinga hapa, sitaki mjumuishe mseme michuano ya CAF. Nataka mjue kuwa shirikisho na klabu bingwa ni ligi mbili tofauti. Yaani ukisema ni michuano ya CAF unaficha kuwa shirikisho ni michuano midogo. Kwa ndio hata mwana Simba mwenyewe unakaa unaongea na mtu wa Yanga, jua kabisa michuano unayocheza wewe ni midogo tofauti na michuano anacheza Yanga Afrika.
Sawa, weka nukta hapo. Umemsikia alivyozungumza, acheni kuita michuano ya CAF. Lakini mimi naomba nilihamishe swali la Young Africans kwako kwa sababu wewe tayari umeshapita. Uzungumze kifootball kama ambavyo amesema yeye. Inapokuja swala la kupongeza anaweza kupongeza kama ambavyo amefanya hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans kwa MC Alger ni mechi ya aina gani kwako na unaitazamaje nje ya zile dakika ambazo zitakwenda kuchezwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa?
Sawa, tunarudi huko, nataka nimpe elimu mdogo wangu kwanza.
Elimu tena.
Kidogo yeye kidogo.
Una elimu ya kutoa?
Anasema ili kombe anacheza klabu bingwa anacheza ni mabingwa. Yeye. Huyu bingwa uchezi. Msimu uliopita Simba alicheza klabu bingwa, alikuwa bingwa.
Hakuwa bingwa.
Elimu ya kwanza ipate hiyo. Elimu ya pili, huyu mdogo hajui mpira.
CAF ina michuano miwili. CAF ina michuano mingapi? Miwili. Ina klabu bingwa na shirikisho. Na ulimuuliza swali zuri sana, kuna pointi za CAF unatakiwa uzivune, si ndio? Kuna alama za CAF ambazo hizo alama ndio imesababisha mpaka leo hii nchi yetu sisi ijulikane. Yaani kiufupi, kitu asichokijua huyu, Simba ndio timu pekee iliyopeleka tochi. Yaani Simba imebeba tochi ya Tanzania kimpira Afrika. Tuatongee ligi kuu.
Na yeye amelikubali hilo.
Amelikubali wewe?
Amelikubali.
Kalikubali. Kwa hiyo anapoongea, anaposema hii michuano anaidharau shirikisho. Ndio michuano pekee mpaka leo hii mwana Yanga akisimama na Simba na anatamba kupitia michuano anaidharau.
Mandala, kabla hujarudi kwenye swali la Yanga na MC Alger, mmebeba taswira ya Tanzania kwa upande wa michuano ya CAF shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Sasa ili muilinde heshima mlioipata, nini mkifanye?
Sawa. Jeff bwana, kuna kitu unakikimbia.
Kipi?
Hawa watoto walikuwa wapewe darasa waelewe. Michuano anaidharau huyu. Ndio michuano pekee akisimama na mwana Simba anamtambia. Yaani sasa kama wewe upate mtoto na mwanamke, alafu yule mwanamke uje umdharau, hujapata na mtoto na mwanamke mwingine wowote, ndio anachokifanya hawa. Hiyo michuano ya shirikisho anaidharau yeye, ndio michuano aliyocheza finali. Mpaka leo akisimama na mwana Simba anatamba kwamba mimi nimecheza finali, hana chengine cha kumtambia mwana Simba. Kwa hiyo mtu wa design hiyo anakuwa mtafakari kwanza ubongo wake anafikiria nini. Umwaze kichwa chake anawaza nini. Michuano anayotamba mwana Yanga mpaka leo akisimama akimtambia mwana Simba nimecheza finali shirikisho. Hana chengine cha kusema mwana Yanga kwa mwana Simba. Alafu mwana Yanga huyo anamwambia shirikisho ni michuano ya uza. Hivi mtu ana akili sawa? Yaani ukimtafakari huyo mtu ana akili sawa? Watu wa Yanga wanatakiwa wasifate mkumbo wa msemaji wao. Hadi kama wanaongea kila siku hajui mpira. Kwa hiyo hawa wanafuata mkumbo. Michuano Afrika ni miwili ya CAF, klabu bingwa shirikisho, na timu pekee inayobeba taswira mpira Tanzania ni Simba.
Sawa, hapo umezungumza vizuri Mandala. Tunauliza Simba kulinda heshima yake, kuendelea kuwa jicho la mpira wa Tanzania kwa upande wa michuano hiyo ya kimataifa, afanye nini kuilinda hiyo heshima?
Sawa, kitu kizuri. Kauli yangu kubwa nasema, yaani mara nyingi naongea kauli yangu kubwa, Simba hatuwazi makundi. Ukiona Simba imeingia robo, tayari tushafika. Yaani ukiona Simba imeingia makundi, tushafika, tayari tushafika kwenye mafanikio yetu.
Mmefikia kwenye mafanikio yenu tayari.
Kitu kinachotusumbua sisi, kitu ambacho tunakisumbua sisi na kinachotumiza kichwa, kutoka robo kwenda wapi?
Kwenda nusu
Nusu finali. Na ndio msimu kitu ambacho tulichokipanga hatua kwa hatua. Hauwezi kucheza nusu finali bila kufika robo finali. Huwezi kuruka. Hawa wanaosema si mwaka robo, kwa hata wao wanataka wakacheze robo ndio waende wapi?
robo. Kwa robo haya.
Nusu finali. Yaani ina faida, sio raha, ina faida kubwa. Unapoidharau robo, wewe sio mtu wa mpira kwanza, tukutoe humo. Wewe unaendaje finali bila kucheza robo?
Sasa hii mara ya sita, hii mara ya sita kaka.
Unangoja Jeff, ngoja. Hiyo robo anaweza hawa ndani ya miaka 27 hajawahi kuigusa. Huyu mdogo hajazaliwa miaka 27, Yanga anaingia robo mwaka jana. Na hiyo miaka 27 yote Yanga anacheza klabu bingwa mara nyingi kuliko Simba. Ndani ya miaka 27 Yanga akacheza klabu bingwa miaka 19. Hajafika robo. Yeye anadharau huyo. Anasema mwaka robo, mwaka robo. Na ndio maana naiomba serikali kila siku mashabiki wa Yanga wapime kwanza akili. Kabla kufanya chochote wachunguzi akili zao ziko sawa. Wewe unadharau robo finali wakati ndani ya miaka 27 hujawahi kufika robo. Na wewe ndio umecheza mara nyingi klabu bingwa kuliko mwenzako. Kwa hiyo kuna muda ufikirie. Simba tunashiriki mara 6 sasa hivi. Kitu kinachotusumbua sisi kutoka robo kwenda nusu, tushamgundua mchai wetu sisi.
Changamoto kubwa Mandala, changamoto kubwa ambayo wengi wanajiuliza. Mmesema mnajenga timu, mpo kwenye ushindani. Kwa aina ya ujenzi ambao unauona Simba Sports, utatosheleza kukidhi mahitaji ya ninyi kufika hatua ya fainali kama ambavyo mnazungumza?
Sawa. Swali lako nalijibu kwa maswali. Timu mpaka sasa hivi ndio timu inaongoza ligi kuu. Timu mpaka sasa hivi kwenye kundi kaingia robo, akaingia robo hatua za robo finali huko ana mchezo mmoja mkononi. Ukiangalia katika lile kundi la Simba, Simba hata kwenye link za CAF ndio timu ina linki kubwa kuliko Simba. Kwa hiyo kwa tafsiri sahihi
Yanga sio Simba tena.
kuliko timu yoyote pale. Katika kundi ile Simba ndio mwenye nafasi kubwa. Kwa hiyo sisi kwa mahesabu ya haraka haraka, Sisi tunapambania kumaliza nafasi ya kwanza ili tukutane na Kibonde, pia tukutane na advantage ya kuanzia wapi? Ugenini. Kwa sababu nikimaliza kundi mimi naanza wapi? Ugenini.
Kwa hiyo tafsiri yako, twende tu kwa haraka tuokoe muda. Unachokizungumza ni kuwa uwezo wa kupambana na wale ambao wana misuli mikubwa kwenye upande wa shirikisho unauona ni hafifu.
Swali zuri. Hii michuano
Kama ukimaliza nafasi ya kwanza unakutana na Kibonde.
ndio, swali zuri. Hii michuano ya CAF ni target. Ndugu zetu wanaferigi hawajuagi target ya michuano. Hii michuano ina nini? Ina target. Target yake moja ni hiyo. Hii uwanja hata hizi timu Anga Hali, Mamelodi, kwa nini wanakuwa wanafuzu sana nusu finali? Wanapambana wamalize kundi akiwa anaongoza. Akishaongoza kundi anakutana na timu mchekea, afu anaanza wapi? Ugenini. Kwa hiyo sisi kitu sisi tunakiferiki, tunamaliza kundi, tunaweka nafasi ya pili, tunakuta na ugumu mwingine. Lakini ukimaliza unaongoza kundi, wala kumbuka Yanga kwa nini alicheza nusu finali, alicheza hadi finali? Yanga alimaliza anaongoza kundi, akakuta na timu mchekea akaanza hapo ugenini. Kwa hiyo ukiongoza kundi lazima upangue timu mchekea na unaanza wapi? Ugenini. Kwa hiyo msimu ndio maana tukatupambane mechi ya mwisho, lazima tumpige Mwarabu, tuongoze sisi kundi, tukutane na timu mchekea.
Kwa dakika.